Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ahdi qalbi wa saddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo katika dakika chache zilizobakia, kama ada yetu, maudhui ambayo kwamba tunapendelea kuzungumzia, kwa kuwa tuko katika ashrul awakhir, kumi la mwisho ambao kwamba ndio kumi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akijifunga masomo, akijitahidi katika kufanya ibada, akikaa itikafu kwa sababu ya kupata Lailatul Qadri. Ndio tuweze kueleza machache kutokana na Lailatul Qadri ili itupe raghba ya kujitolea katika kuweza kufanya ibada zaidi, na kadhalika tuwe ni wenye kumaliza masaa zetu na nyakati zetu zaidi katika kufanya al-amalu saliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa Suratul Qadri, kwamba ni inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Sura kama hii ni makia, japo kuna baadhi wanasema ni madania, lakini ulama wengi wanasema ni makia, imeshuka katika mji wa Makka. Na sura kama hii imeshuka kueleza mambo mawili: kushuka kwa Qur'ani na kueleza Lailatul Qadri. Na tutaeleza kuna mafungamano gani baina Qur'ani na Lailatul Qadri, na tutaeleza kwa uchache mafungamano ya Suratul Qadri na Suratul Alaq ambayo kwamba imejawiliana, maana imekurubiana. Kwa nini baada ya inna anzalnahu kisha kuna Suratul Alaq ambayo kwamba ni Iqra? Ulama wamechambua wakazungumzia sura kama hii imekuja kueleza nuzulul Qur'an. Nuzulul Qur'an ni kueleza ittisalu al-ardi bis-sama au ittisalu as-samai bil-ard. Ilipatikana ndani yake mafungamano ya mbingu na ardhi.
Namna gani?
Qur'ani imetoka kutoka juu ikashuka ardhini, ndiyo mafungamano ambayo kwamba iliyopatikana kwa binadamu na ardhi, binadamu kupata hidaya, binadamu kufunguka akili, binadamu kufunguka moyo, Binadamu kufunguka macho, binadamu akapata ishraa, binadamu akatoka kwenye dhulma akaingia katika nuru kwa ajili ya kushuka Qur'ani tukufu. Ndio utaona kwamba kunao ittisal, kunao connection imepatikana kati ya mbingu na ardhi. Kisha ndani ya Qur'ani kama hii iliyoteremka, panao mengi, hatuna haja ya kuzungumza hivi sasa. Alhamdulillah, tumepata sherehe ya Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu Ta'ala fi'ula alichagua Qur'ani iteremshwe ndani ya Lailatul Qadr, ambapo kwamba Lailatul Qadr haipatikani ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na inna anzalnahu, Mola asema hakika tumeiteremsha. Kwa wenye kusoma dhamiri lazima irudi kwa jina, lakini hapo tunaona inna anzalnahu, huku hakujatajwa Qur'ani, hii dhamiri yarudi wapi? Abyanul bayan, ukisikia ni Al-Qur'an. Qur'ani haina haja kutajwa. Qur'ani huwa ni kitu kiko wazi, hata isipotajwa iweze kutumiliwa dhamiri na watu wakaifahamu kulingana na siyaqul kalam. Kilichoteremshwa katika siku ya Lailatul Qadr ni Qur'ani, lakini katika lugha ya Kiarabu kaida dhamiri inapotajwa lazima nyuma kuwe na ismu wadhi hapo kwamba irudie. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, Mola amesema tumeteremsha katika usiku wenye cheo, nayo ni usiku wa 27 ndani ya Qur'ani, ilivyotajwa kwamba ndiyo siku ambayo kwamba iliyoteremshwa Qur'ani 27 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio Qur'ani ilivyotaja, ndio Mwenyezi Mungu ameteremsha. Na uteremsho huu umeteremshwa Qur'ani. Ulama wanasema kwamba mbona Qur'ani ameteremshwa Mtume kwa muda miaka 23, na katika hii aya sema Mwenyezi Mungu tumeteremsha Qur'ani nzima. Tayeb, Qur'ani ulama wamezungumza mambo mawili. Kauli ya kwanza, inna anzalnahu, kuiteremsha Qur'ani imependelewa awal sura ambayo kwamba nayo ndio Suratul Alaq, ndio mwanzo wa Qur'ani, ndio imependelewa. Wengine wamesema la, ni kule kuteremshwa kutoka na Al-Lawhul Mahfudh ila Baitul Izza, ambapo kwamba iko katika sababu dunia, kutoka na Lawhul Mahfudh mpaka Baitul Izza imeteremshwa jumla Qur'ani. Kisha kutoka Baitul Izza mpaka ila qalbi Nabii sallallahu alaihi wasallam imechukua muda miaka 23. Na Mola kwenye Qur'ani akaieleza, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Tuweza kusoma wa Qur'anan faraqnahu au faraqnahu, yote sawa. Ukisema faraqnahu maana bayyanahu, tumeibainisha. Faraqnahu bimaana tumeiteremsha munajjaman, yani dafaat, kidogo kidogo, kuipambanua pambanua aya hii aya hii sura hii mpaka itukue muda wa miaka 23 ndio ikakamilika. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, ni kipi kinachokujulisha Lailatul Qadri? Tunaliulizwa, wewe utajuaje? Ma a'lamaka, ni kitu gani kitakujulisha ma Lailatul Qadri? Kisha Mwenyezi Mungu akataja kwa njia tatu kumfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo Qur'ani kufahamisha Lailatul Qadri. Akaambiwa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Jambo la kwanza kutaka kujua Lailatul Qadri, alwajhu alawwal, njia ya kwanza kiurahisi kutaka kujua Lailatul Qadri ni siku ambayo kwamba ni usiku, khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000.
Ambao ukifanya calculation kwa miezi yetu ni miaka 83 na miezi mitatu. Kwa riwaya iliyokuja ni bora Lailatul Qadri kufanya amali njema, ukabahatika muwafaka ukafanya amali njema ndani yake, basi hiyo itakuwa ni bora kuliko mtu ambaye kwamba aloweza kufanya al-amalu salih kwa muda wa miaka 83 na miezi mitatu bila kupatikana ndani yake Lailatul Qadri, bila kupatikana. Tujalie kuna watu wawili, mmoja amebahatika kufanya amali ndani ya Lailatul Qadri usiku mmoja, kuna mmoja amefanya amali njema muda wa miaka 83 na miezi mitatu. Kisha tuweke mizani katika amali yao ni upe kwa kwamba ni bora, tukaambiwa ni huyo alopata amali yake ndani ya nini? Lailatul Qadri. Khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi elfu ambayo kwamba idadi yake. Hiyo ndio habari ya kwanza kuambiwa kuhusu Lailatul Qadri, ndiyo kufafanuliwa Lailatul Qadri. Khairu min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Njia ya pili kufahamishwa Lailatul Qadri ni siku ambayo kwamba itashuka malaika wengi kutoka mbinguni na ruhu na Sayyidina Jibril. Tanazzalu malaikatu ruhu fiha, ndani ya usiku wanashuka biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao. Mwenyezi Mungu ndo amewapa idhni washuke mpaka salamu ya hata matlai alfajiri. Na lingine la tatu ni usiku ambao kwamba malaika hao hushuka na huwapa bishara na amani, kutangazia kila waumini ambao kwamba wako katika al-amalu salih. Na salamu ni hiya, ilikuwa ije ni hiya salamu katika kilugha na mambo na nahau, ilikuwa ije ni hiya salamu, lakini mbona mubtada, khabarul mubtada imetangulia mubtada? Asema muhimu hapa ilikuwa ielezwe kazi ya malaika ni nini, na wengine wamesema kwa sababu ya at-takhsis, maanake hii ndio jambo ambalo kwamba ni khas wameishukia malaika kuja kufanya, kutangaza amani. Ni usiku ambao kwamba hauna udhia ndani yake kabisa, usiku wa amani. Mwenyezi Mungu atuafikie. Mtu anaweza kuuliza usiku huo hakuna udhia na nini? Mbona wengine uasi? Ulama wamesema hao wenye kuasi ni wale ambao kwamba tangu azali wameandikwa kwamba ni marusati, hawabadiliki. Ukiona mtu uasi siku ya Lailatul Qadri ni mtu hana matarajio kurudi. Ulama wamesema ni yule alotanguliwa na kalamu yake kwamba huyu atakufa ni asi. Mola asitujalie. Nikimalizia Lailatul Qadri, ulama wakatupa utafiti mchache. Suratul Qadri ina aya 5, na moja katika masiku yenye kutarajiwa katika awakhir ashrul awakhir, masiku 10 ya mwisho ni siku ya 25, na aya zake zimeshuka ni 5. Wengine wanasema Lailatul Qadri kilima hiki imekuja mara 3 ndani ya sura, na kalimati zile vilma iliyo ndani ya sura imekuja mara 9. 9 mara 3 mara 3 itakuja ngapi? 29. Wanasema kadhalika ni katika masiku ambao kwamba ilo 27 na 27 ndio siku yenye kutarajiwa mno, ni siku yenye kutarajiwa mno 27, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona hadithi ya 23 imekuja, hadithi ya 21 imekuja, hadithi ya 27 imekuja, 29 katika taharrau fil awtar, tumeambiwa tuizengee katika masiku za witri ambapo kwamba hazigawanyiki. Witri 21, 23, 27, 25, 29. Lakini 27 ndio hata utaona Sayyidina Umar radhiallahu anhu asema, mimi naweza kuapa kusema kwamba Lailatul Qadri ni siku ya 27. Na hapo pia kadhalika utaona kuwa sura pia imeshuka kueleza 27, lakini tusisahau kwamba ulama wametuambia Lailatul Qadri haikiti katika siku moja tu, inatanaka inagura. Mwaka huu ukibahatika katika 21, mwakani inaweza kugura 27. Ukibahatika kupata kwenye 27, mwaka mwingine itakuja katika 25. Ukibahatika kupata katika 25, yaweza kagura katika 29. Kwa hiyo ni siku ambapo Mwenyezi Mungu yuaigurisha na imefichwa kwa sababu sisi tujitahidi katika ibada. Kuna vitu Mwenyezi Mungu tukimalizia amevificha. Utaona saa ijaba katika siku ya Ijumaa imefichwa, hakuna mtu anayejua. Tukathirisha ibada tuiangukie. Maanake langu kuwa kila mmoja yajua saa ijaba itakuwa ni kuanzia saa 5:30 Ijumaa, watu wote watakaa nyumbani. Watu watakuja kuanzia saa 5:30 wapate saa ijaba, kuna moja ya zake. Na ile Lailatul Qadr pia langu kuwa Mtume akaiponza akasema ni 27, kila mmoja asikose. Basi Ramadhani hata ya Sheikh Faisal Mzee Mubari au kupata watu wa kuwatolea darasa 27 tutajazana, kila mmoja apate Lailatul Qadri. Haya, fantashiru fil ardhi, lakini imefichwa ili watu wajitahidi. Siku ya kufa Mwenyezi Mungu saatul mauti ameificha ili ujitahidi katika ibada. Saatul qiyama, siku ya kiyama ile saa yake imefichwa ili watu waweze kufanya ibada, kukithirisha ibada. Kwa ajili hiyo siku kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amebainishiwa kabisa Lailatul Qadri, akatoka nyumbani kutaka kuwabainishia masahaba haya Lailatul Qadri ni siku fulani, akaona watu wawili hugombana. Mwenyezi Mungu akamsahaulisha. Mtume akaambia, nilikuwa nimetoka kueleza Lailatul Qadri ni siku fulani, lakini nimekuta watu hugombana na Mwenyezi Mungu akanisahaulisha. Na ni kheri kusahau kwa sababu hatungejitahidi katika ibada. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu atutakabalie siamu yetu, Mwenyezi Mungu atutakabalie sadakati zetu, Mwenyezi Mungu atutakabalie swala zetu, kila la kheri ambalo kwamba tulifanya Mwenyezi Mungu atukubalie. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.